Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Jina langu ni Shafii the Honest, lakini this time wananiita Mr Updates, na this time nimekuletea updates ambayo ina trend sana kutokea kipande cha Mtwara Town, Zegesi City. Ebana, ukizungumzia production kubwa kutokea kipande cha Mtwara Town, basi huwezi kosa kuitaja production kutokea kwa mtu mzima Rameck Touch. Of course inafahamika kwa jina la K-Sound Records. Ebana, producer Rameck Touch ambaye ni founder wa K-Sound Records amebomoa studio yake yote. Kwa sasa hakuna studio ya K-Sound Record. Yani nazungumzia kama msanii akitaka kurekodi kwa sasa basi hawezi kupata huduma kwa sababu studio ya K-Sound Record ya mtu mzima Rameck Touch imebomolewa. Of course, au tunaweza kuita imeharibiwa rasmi. Sasa tulipiga story na baadhi ya wasanii na tukawauliza kuhusiana na tukio ambalo linaendelea kwa sasa, kwa sababu ukizungumzia production kubwa kutokea Mtwara Town huwezi kosa kuitaja K-Sound Record, na ni moja kati ya studio ambayo inafanywa production na wasanii wengi, of course wasanii wa nje ya Mtwara. Tumeona kuna baadhi ya wasanii kama Mr Brew alishawahi kupata fursa ya kufanya kazi na producer Rameck Touch kutokea K-Sound Record, lakini wasanii kutokea Mtwara kama vile Jemedari wa Kusini, Jamalavu, Kanali Secha na wengine wengi wamepata fursa ya kufanya kazi na producer Rameck Touch kutokea K-Sound Record. Of course ni bonge moja la producer by the way, kwa sababu nimepata pia fursa ya kusikiliza baadhi ya ngoma ambazo zimefanywa na producer Rameck Touch. Nime appreciate kile kitu ambacho anakifanya by the way, lakini pia hata kwa wanamtwara wana appreciate kitu ambacho anakifanya producer Rameck Touch. Ukianzia mixing, mastering na kila kitu kwenye ngoma zinakuwa zina sound fresh kama ambavyo jina la studio yake lilivyoandikwa ni K-Sound Records. Bana, lakini pia tulipata fursa pia ya kupiga na story mwenyewe na tukamuuliza kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Wasanii walikuwa wanajibu hawafahamu kitu ambacho kinaendelea, so kumekuwa na sintofahamu, lakini pia mwenyewe producer Rameck Touch ambaye ni founder wa K-Sound Record hajanyosha maelezo ya kuwa anaiboresha studio au amefulia. So hatujafahamu kwa sababu kila mmoja anaongea lake. Kuna wale ambao wanasema kwa sasa design kama itakuwa mshikaji amefulia na ndio maana ameamua kubomoa studio. So hatujafahamu kwa vitu vyote ndani ya studio ataviuza au anabomoa kwa ajili ya kufanya maboresho na K-Sound Record itaendelea kutrend kama ambavyo ilikuwa awali. Lakini pia miezi kadhaa baada ya kubomoa hii studio alitangaza pia kumsaini producer mpya kwenye K-Sound Records, yani mbadala wa yeye akiwa kama mkurugenzi mtendaji mkuu, basi alituahidi kuwa atamsaini producer mwingine, lakini this time ambapo tunaongea ni kuwa studio yake imebomolewa na hatujafahamu zaidi kwa nini ambacho kitaendelea next time. Bana, lakini pia tulipiga story na baadhi ya wasanii wakasema kama K-Sound Record inaenda kufa basi tutamisi of course uwepo wa Rameck Touch pamoja na K-Sound Record kwa sababu ni moja kati ya production kubwa by the way, na ni moja kati ya production ambazo wanamtwara especially wasanii walikuwa wanajivunia sana. Sasa kwa sisi pia kama Shafii TV, kwa sababu tulipata pia fursa ya kuingia studio, of course K-Sound Record ni moja kati ya studio ambayo ilikuwa imebrandiwa kinomanoma kwa sababu ni studio kubwa na of course ni studio yenye heshima by the way kwa sisi ambao tulipata fursa ya kuingia K-Sound Record kabla haijabomolewa. So ukipanga studio tano za kusini ambazo ni kali, studio ambazo ni kubwa by the way, studio ambazo zilikuwa na creativity kuanzia material ya ndani, namna ambavyo wameibrandi, lakini pia vifaa, ilikuwa ni studio fulani hivi kubwa kinomanoma, na of course tulimpa maua yake Rameck Touch. So kwa sasa hatujafahamu kuwa Rameck Touch anakwenda kuiboresha studio iwe kubwa zaidi kama ambavyo tulikuwa tunaifahamu, au ndo amefulia anataka auze vifaa aendelee na harakati zingine. It means anaona labda uproducer haumlipi. Tutaendelea kufuatilia zaidi na Tutaendelea pia kukujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea kipande cha Mtwara the Guest Series, especially kuhusiana na hii updates ya kuvunjwa kwa studio ya K-Sound Record ya mtu mzima Rameck Touch. Bana, mimi kwa sasa nisiwe mwongeaji sana, lakini kama una lolote ambalo ungependa kumshauri Rameck Touch, founder wa K-Sound Record kutokea Mtwara City, tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijakuaga, nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. It means hampitwi na updates zetu. Lakini pia nichukue pia time hii kuwakumbusha wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha unaibonyeza pia ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya, na utajihakikishia kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Bana, jina langu ni Shafii Da Honest na ni jina moja tu ambalo napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Thread pamoja na Twitter. Bana, hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, itakuwa kizazi na itakuwa umetisha kinoma noma, cause utakuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV. Sometimes you can call me Mr. Updates. Bana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye.